Haya. Siniache tu koti langu.
Acha tu hapo hapo.
Haya.
Twende nikuelekeze.
Asi shemeji, si angeniwashia hii dude nikaangalia hata nyimbo za Diamond. Usingizi nao. Sasa hivi ningekuwa kijijini nimeshalala mapema, lakini sasa hivi mjini awe saa 4 hamjalala.
Shemeji.
Eh, shemeji.
Shemeji.
Mm?
Vipi, unasinzia?
Ah, hamna kidogo.
Nini?
Usingizi kidogo.
Unasinzia?
Mm.
Najua umechoka shemeji. Sasa nataka nikupeleke huko hotelini ukale kwanza.
Mm. Ah.
Maana najua mume wangu anakuja ameshakula. Maisha yetu tushazoea maisha wawili. Unajua tunaenda kula huko.
Ah.
Basi twende ukale.
Haya, sawa.
Alafu utakuja ulale. Utakuja upumzike, sawa?
Haya.
Haya, sawa. Mimi nitachukua hela kwanza.
Haya.
Shemeji.
Mm?
Basi twende.
Haya.
Eh, kwa shemeji.
Nimeshiba sana. Hapa ni kusinzia tu mpaka kesho.
Basi sawa. Ngoja nikuletee shuka. Sawa.
Haya, nahisi leo usiku utakuwa mdogo.
Kwa nini?
Kulala mjini ndo mara yangu ya kwanza hii.
Shemeji.
Mm?
Shuka ile hapa.
Ah.
Lala sasa, najua umechoka.
Haya.
Basi shemeji.
Haya, kesho eti.
Ulale salama, mimi naenda kulala.
Haya.
Haya, sawa.
Odi.
Karibu. Kasharudi. Karibu mume wangu.
Aya, asante. Vipi lakini?
Hapo nilikuwa nimeshaenda na kulala.
Kunaenda kulala? Eh,
Kashalala zake.
Steve. Steve. Si. Umeshakula? Ah. Kwa vibaya. Si. Mke wangu.
Eh?
Umekula?
Nimeshakula, nimempeleka huko hotelini tukala.
Ah, ulimpeleka mkala?
Amechoka, yani mpaka anasinzia mwenyewe.
Anasinzia mwenyewe.
Anasinzia. Ila umechelewa.
Nimechelewa?
Mm.
Eh, ni kweli. Si unajua nilichelewa kwenda kazini. Kwa hiyo nilikuwa namalizia yale mambo ya kazini pale ili aende sawa. Alafu kwa najaribu kufuatilia ule mchongo wa nani Steve.
Shemeji.
Mm.
Kaa sasa tuongee. Mm. Kwa hiyo vipi?
Safi. Sasa ile issue imetiki. Nilikuwa nakwambia ya Steve.
Ya kazini.
Tumekubaliana, nimewambia kesho ikiwezekana aripoti aanze kazi. Naona inabidi aanze kazi.
Sasa mume wangu, jamani, si ungemwacha kwanza kapumzika kazoea mazingira.
Mm. Mm. Hamna, sasa kizoea mazingira mke wangu, si ndio itakuwa nani sasa hapa box hapa. Unajua?
Hapana. Unajua bado amechoka.
Eh. Mm.
Kwa ungemwacha kwanza akazoea mazingira, akapumzika kwanza, awe na muda. Mbona kazini tu kazi ipo, ataenda. Kazi ipo.
Eh, ni sawa, ila kumbuka wakati nakueleza nilikuwa nimemwandalia hiyo sehemu. Sasa nawaza hapa tukisema kwamba asiripoti kesho, kama vile atakuwa amepoteza nafasi ile.
Jamani mume wangu, ila kazi si ipo tu jamani, ataenda. Hata hii kazi nyingine utamtafutia tu.
Unamtetea sana.
Mwache bwana shemeji apumzike basi. Mwache apumzike. Hapa ni kama nyumbani au hutaki akae?
Ah.
Acha akae bwana.
Basi okay, sawa sasa. Ngoja. Sawa bwana. Maana naona unamtetea tetea sana kweli.
Hamna bwana, mwache hapa ni kama nyumbani apumzike. Eh, wewe na yani wewe kazi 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 mpaka lini sasa? Hata kupumzika hamna. Eti kisa kazi.
Sawa. Basi tufanye hivi sawa? Tulale.
Nitaona namna kesho ya kuitengeneza huko kazini kwake, sawa?
Sawa.
Ili wampe muda kidogo, si ndio?
Haya.
Wampe muda kidogo ili aje ananilie. Aje ripoti hata siku nyingine. Sawa?
Haya.
Eh.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Amka kumekucha.
Umekucha? Saa ngapi sasa hivi? Hebu angalia hapo, si saa ngapi?
Umeenda.
Nimechelewa kazini. Hebu niandalie hapo hilo koti hapo ni nani haraka haraka nao sio niondoke.
Sasa huogi?
Eh, ngoja tuone si mlango hapo tuone. Haya. Alafu mimi ngoja nivae chap chap hapa. Maana nimeshachelewa yani. Si nafanyaje leo? Alafu ningeoga ila sasa chelewa leo. Si unajua jana nili nanili? Unasikia? Si unajua jana nilitumia muda mwingi sana kufidia ile muda wa asubuhi. Sasa Yeah, mimi niko tayari hapa.
Umejiandaa?
Niko tayari. Tayari, ngoja niangalie hapa. Ngoja hapa. Reka naenda.
Muda umeenda ujue.
Unasikia?
Jana kanichekesha.
Eh,
Yaani nimecheka jana.
Jana. Bado sasa.
Ah, vichekesho.
Bado. Yaani bado huyo.
Sasa unaona kama hivyo ulivyolala jamani.
Ngoja pumzike. Style. Wao wana style nyingi nyingi hawa. Alafu story nyingi sana hapo.
Nimempenda Buyo kwa sababu anapenda sana kuongea.
Sawa. Sasa mi naenda. Mi naenda, akiamka utamwambia mi nimeshaondoka, sawa? Maana mama yuko mbali. Si hamna nani?
Si umeniacha hela matumizi?
Eh, utaangalia pale.
Ah, mimi baada kuenda kunywa chai huko. Mimi
Nini chai?
Nitaenda kuemea jioni.
Jioni. Sawa ni nyie, maana mimi si unajua kazi yangu asubuhi mpaka jioni.
Sawa mume wangu.
Eh, si unajua ikitokea emergency imerudi, yani hiyo ni emergency sana, lakini mara nyingi huwaga niko kule kule.
Basi kazi njema.
Haya, poa. Pete.
Mungu akutangulie.
Haya.
Bye.
Haya haya.
Mshemeji naye. Shemeji. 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 Kumekucha. Shemeji, amka basi. Amka ukae. Kumesha kucha shemeji. Kumekucha. Vipi, umeamkaje? Mume wangu ameshinda kazini, ametoka. Shemeji, hii kwa bado umetoka?
Chovu aja.
Kaa tuongee mara moja hapo.
Sasa ameondoka.
Ametoka, ameshaenda kazini.
Sasa na mimi
Kuna haraka gani shemeji? Una haraka gani?
Haraka.
Bado una usingizi? Je, jana nimeongea na mume wangu alivyotoka kazini. Jana kaniambia kwamba amekutafutia kazi. Kazi ameshapata. Kwa hiyo itakiwa leo karipoti. Shemeji, mbona sinzia?
Nakusikia.
Wanisikia? Naongeaje? Naongea nini?
Leo niende kazini.
Sio uende kazini. Hivi shemeji unisikia? Mimi sitaki uende kazini.
Kwa nini?
Yaani jana nimeongea na mume wangu akaniambia hivi, kazi imepatikana, leo itakiwa uende kuripoti. Lakini mimi ndo nimekataa usiende kwanza.
Kwa nini?
Unajua shemeji, nimeanza kuzoea. Alafu wewe hutaki kupumzika.
Sasa shemeji, kupumzika Nakuona.
Hebu niangalie shemeji. Niangalie kwanza. Kwani hutaki kupumzika?
Sikupumzika mimi mwanaume natakiwa nipate hela. Nikishapata hela na mimi niwe mwanamke mzuri kama wewe. Si nikwambia hata jana.
Kwani shemeji, hapa hauli?
Nakula.
Si umelala? Alafu mimi wasema upate mwanamke mzuri kama mimi.
Hey.
Lakini si nipo mimi hapa tunaongea wote.
Sasa mke, wewe si shemeji. Mimi nataka mke sasa.
Sikiliza nikwambie shemeji, mwanamke utampata mzuri tu, lakini kwa sasa hivi sasa kuende kazini. Nataka kubaki na mimi.
Sasa hiyo mbaya hiyo.
Kazini utaenda.
Sikia sasa, mama anataka mimi ndo mtoto wa mwisho, ndo mtoto ambaye ananitegemea. Natakiwa nipate hela nimtumie mama naye ajisikie amezaa, tumhudumie.
Hivi shemeji, kwa mfano, ainatolea tu mfano. Kwa mfano nimekupa hata 50,000 kwa sasa hivi ukamtumia mama na ukaendelea kuwepo tu hapa, mimi nikawa naendelea kumpanga mume wangu. Kwani uwezo ukafanya hivyo kumridhisha mamako?
50,000 unanipa nikopesha au?
Nili nakukopesha shemeji. Mimi mume wangu anaendaga kazini, huwa anaachaga hela nyingi. Kwa hiyo nitakupa kama utakubali, lakini uko unashinda na mimi hapa. Lakini nitakuwa namwambia mume wangu ukae kwanza upumzike.
Sasa mimi nakaa kufanya nini shemeji?
Ila wewe shemeji, kwa kipi hujaelewa?
Yaani hapa kwanza sijaelewa.
Ah. Shemeji wewe naye utaniboa sasa.
Ah, shemeji. Unanipa hiyo 50,000 umesema.
Eh, nitakupa.
Sasa kama ni matumizi ya mama kaka waga anampa.
Sasa unataka hela ya nini sasa?
Mimi nataka hela, nipate hela na mimi Niwe na kwangu kama kaka hivi.
Sasa sikiliza nikwambie. Utakuwa na kwako, ila kwa sasa hivi ukae kwanza na mimi hapa nikuzoee, maana yaani nimeshaanza kuzoea stori zako. Nimetokea tu yani tukae tu tuwe tunapiga story. Nimetoka tu kupenda shemeji yangu.
Mbaya hiyo.
Usijali shemeji yangu, hata usiwaze hivyo. Kwa hiyo
amesema lini naenda kazini?
Mpaka mimi niseme. Mimi jana nimekataa. Kwa hiyo yeye mwenyewe atajua atakachoenda kuongea kwa kazini, atawapanga. Ah, bwana hata kazi nyingine utapata. Si unakaa kwanza na mimi hapa. Kazi nyingine utapata. Si ndio hivyo? Ila mpaka mimi mwenyewe nimruhusu kwamba mtafutie kazi. Mpaka mimi niruhusu. Umenisikia? Mpaka mimi mwenyewe nikubali kwa sababu nimemkataa kanielewa, mume wangu mwenyewe ananisikiliza. Kwa hiyo
hapo shemeji ushazingua tayari.
Kwa hiyo shemeji, hutaki kukaa na mimi? Yaani mimi mume wangu ananisikiliza sana tu.
Wewe shemeji, sasa mimi nikikaa na wewe tutakuwa tunafanya nini? Kwa sababu mimi nimekuja huku kutafuta hela.
Kwani shemeji, nikuulize tu swali moja. Kwani wewe si ni mtu mzima?
Ndio, mimi na miaka 21.
Sio niambia kwamba uko na mpenzi wako.
Eh, yule nishaachana naye kwanza.
Sawa shemeji. Kwani nilikuwa mkikaa mnafanya nini? Sasa sikiliza nikwambie shemeji. Mimi tu nikwambie ukweli. Mimi shemeji mimi